Ila sasa itabidi tumruhusu tu aondoke, aende akamwite mzazi wake. Hapana, sio kinyonge. Oya, piga magoti hapo, kisha nyanyuka uende nyumbani ukamwite mzazi wako. Basi inatosha, nyanyuka uondoke.
Oya, Ticha Ngunga.
Nini te?
Ticha Ngunga.
Halo, Ndo anamaanisha kitu gani huyu?
Watch your back.
Watch your back maana yake ni kwamba jiangalie katika kishundo. Hilo ni kama onyo amekupa. Sapo si kantukana mkuu, kwa nini tunamruhusu aondoke? Kantukana hivyo. Sasa hiyo ni issue ya discipline Ngunga. Acha akamwite mzazi wake kwanza, halafu nyie mtamalizana baadaye huko. Mpaka hapo nshalegea mkuu, hakuna haja ya kumalizana naye. Mi nshalegea hivyo, nachoka.
Vipi mke wangu Bimlole? Umeokota chochote kweli? Sijambulia chochote mme wangu, zaidi ya matusi tu na masimango. Kikundi kizima leo kilikuwa kinanishambulia kwamba mimi ndo mkopaji bora katika kikundi na sirejeshi pesa. Mtu mmoja tu ndo alikuwa upande wangu, alikuwa anaonyesha moyo wa kunisaidia, naye hana nguvu. Kikundi kizima kimenikataa leo mme wangu. Wanasema nadaiwa 500,000 na sijarejesha hata senti 5, hata 5% ya ile pesa niliyokopa sijarejesha. Hivyo hawawezi kunikopesha tena. Na ukiangalia sheria za kikundi, mwanachama anaweza kukopa hadi milioni 2. Sasa mimi nimekopa 500,000 tu, lakini wananikazia. Hasasa kijumbe yule mwenye mashavu kama kichungu cha kusagia ugoro. Alafu yule binti nilimuona tu mimi toka siku ya kwanza nimekutana naye kule barabarani. Kwanza anadharau, hana heshima, wala hajali mtu ni mtu mzima huyu, amenizidi umri. Yeye hutukana tu matusi, anatoa matusi, kanitukana mimi kama mtoto mdogo. Sasa mwambie siku nyingine nikikutana naye nitamtia makofi. Nitamlalua mikofi mbele za watu, mwenda wazimu huyo. Nadhani huyo ndo amekukazia mke wangu, leo hujapata pesa. Sasa kule tutakwenda kulipa nini? Tunadaiwa pesa ya watu, mwenetu hatafanya mtihani. Oi masikini. Makabwela, sisi tutakwenda wapi? Yaani mpaka hapo mme wangu mimi kwa kweli nikwambie tu ukweli, kichwa changu kinayumba, kinazunguka kabisa kama feni bovu, nasikia begedu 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 begedu. Sina namna nyingine, maana kule kwenye kikundi ndo ulikuwa msaada wangu wa mwisho ule. Yaani kama tumekosa pale pesa, sidhani kama kuna mtu mwingine ambaye tunaweza kumwazima pesa akatuelewa. Na mtaani saizi washatugundua. Kila ukienda sehemu wanasema wakopaji hao, wakopaji hao. Yaani wametupa na majina kabisa. Sasa tutafanya nini mke wangu? Basi nirudi tena kwa mzee Zumbe. Hapana Bakari Kiboga. Unataka kuniuza? Wakati unayakumbuka vizuri tu masharti ya mzee Zumbe. Alisema kwamba kama unataka pesa, basi unipeleke mimi nikalale kwake, nikamtumikie kwa siku moja. Sasa huo bwarasi mimi naufanya huo? Siwezi kufanya ujinga wa namna hiyo. Mimi nitoe utu wangu eti kisa ada ya mtoto. Kama tumekosa pesa, ni heri tu maskini tutawale. Hatuna kitu, hakuna namna. Kwanza hiyo ni dhambi kubwa kwa Mungu. Tutakuwa tumefanya laana kubwa, ni laana. Sasa tunafanya nini mke wangu? Au niende nikauze figo?
Kwa figo gani?
Si hii ya kwangu.
Wewe mwenyewe unahitaji figo hapo Bakari Kiboga, umekwisha.
Sasa mke wangu tuafanya nini? Kwa sababu kijana wangu naona kabisa tutaziharibu ndoto zake. Ule kijana ana akili vizuri na ana moyo wa kusoma. Sasa kwa nini ashindwe kufanya mtihani kwa sababu ya pesa? Tena pesa yenyewe 500,000 tu. Ina maana sisi tunakosa kupata 500,000, watu walimwengu wanashindwa kutuazima 500,000, sie mwenetu afanye mtihani. Kwa nini wanatufanyia hivi?
We Bakari Kiboga?
Unataka uanze hivyo kubwabwaja? Hebu tulia basi, jikaze we mtoto wa kiume. Sasa wewe kama unataka kulia na mimi je? Tutalia humu ndani na tutakosa mtu wa kutunyamazisha. Tulia. Alafu leo umeshinda hapa nyumbani kutwa nzima. Ungetoka basi utembee tembee mtaani huko, uenda ukaokota chochote. Kwa sababu Waswahili wanasema hivi, mtembea bure si sawa na mkaa bure. Mgagana upo hali wali mkavu, huenda ukaokota chochote mme wangu, kuliko kujikalisha tu humu ndani. Hebu toka basi jioni hii, kahangaike kidogo. Sawa, natoka. Nitakwenda huko mtaani nikazurure, nikakimbie kimbie barabarani kama unavyosema mke wangu. Lakini mie kama nitatembea kote huko halafu nikakosa chochote kile, narudi tena kwa Zumbe. Unapenda vya mdonyole we mwanaume, unapenda vya mdonyole. Vya mdonyole achana navyo mme wangu, ni vibaya hivyo. Kama tumekosa pesa kwa njia ya peaceful means, kwa njia ya amani na upendo, basi acha tufanye ushetani tuipate hiyo 500,000. Mimi siko tayari mwanangu arudi nyumbani asifanye mtihani kisa 500,000. Ha.
Ntakaba huko njiani. Ukisikia tu huko gwe gwe king'ola, basi ni mie huyo.
Tayari kamfinula mtu huyo. Mgosi una haraka we ngala yako. Mbona una haraka hivyo jamani mwanangu? Tayari ushampiga mtu tukio. Hakuna haja ya kuniambia. Nishajua ni kitu gani kimetokea huko shule leo. Kama ulivyonipa maelekezo baba ya kujilinda. Mimi nimeenda zangu kule naona mwalimu anataka kunirukia katika kidevu changu, kashikilia limkasi likubwa. Mimi nikaongea yale maneno kwamba mapinda kafula ufuzi wa mbuzi, eti wa mbuzi tena, kafula ufuzi wa fungo. Mtu akadondoka chini puu. Basi tena mimi ndo walimu akaniita ofisini tena wakaniambia kwamba nije nikuite wewe unaitwa shule hivyo. Mimi tena. Mimi naitwa shule tena kwa mchongo upi? Issues ndo kama hiyo hiyo mzee, kwamba mimi nimempiga mtu kule KO. Yaani kila mtu saizi shule, Kitundu kampiga mwalimu KO, walimu, wanafunzi wote wanasema hivyo hivyo. Kwa hiyo wewe hapa unaitwa shule, uende ukanitetee. La sivyo mimi shule sina. Yaani hapa itabidi tu twende mzee, uende ukanitetee ili mradi mimi niendelee na shule. Na kama unavyojua zimebaki siku chache tu kufanya mtihani. Kwa hiyo mimi kuacha shule haiwezekani bana. Unajua mimi unajua nacheka kwa sababu gani mwanangu? Haya ni maajabu. Mimi siwezagi kuongea na mtu bila kumtemea mate. Kwa hiyo mimi naona kwenda huko shule ni kwenda kuongeza tatizo na sio kutatua tatizo, kwa sababu mimi mwenzako nina kisirani, pili siwezagi kuongea bila kucheka. Yayo. Sasa vicheko vyangu vya namna hii, hiyo shule itaniona mimi nina tabia mbaya. Halafu pili siwezagi kuongea bila kumtemea mtu mate. Nitawatemea mate, baadaye kesi itakuwa kubwa. We bwana, hivyo hivyo mzee, hivyo hivyo, uwe unatema mate, uwe sijui unaongea kwa kucheka, hivyo hivyo, twende shule tukayamalize mwanangu, kwa sababu mimi sina kauli ya kuongea nao wale maticha wamenibananisha. Yaani hapa kwanza walikuwa wanataka wanitie stick. Mimi nikawaambia mwenzenu, mimi huku kwenye makalio siwezi kupigwa kwa sababu huku mimi nina vipele vinyinyi. Kwa hiyo wakaniacha, wakaniambia kamwite mzee wako, viboko vipo pale pale, lazima nichapwe tu kwa namna yoyote. Kwa hiyo twende ukanitetee ili mimi niendelee kuingia klasi nisome mzee. Ni Bi Kachala anapenda sana ugomvi na wanafunzi. Ugomvi na wanafunzi ambao wapo kwenye barehe ni kupoteza muda. Huwezi kuwazuia ama kuwadhibiti vijana ambao wapo kwenye barehe, watakusumbua tu. Sijui sasa yule kijana kampiga kichwa huyu, maana nimemchungulia mimi hata majeraha sijayaona, sijui kampiga wapi. Pale kalala, lakini utakuta kimoyomoyo ile taarabu ile, heka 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 zangu nadhani mnazijua. Ukitaka kupigana njoo, njoo nikuonyeshe show. Lazima itakuwa inajimba katika kichwa chake. Bi Kachala anapenda ugomvi sana. Ananyanyuka, ananyanyuka huyo. Daktari!
Jamani, kuna nini tena huko?
Daktari njoo, Bi Kachala kanyanyuka.
Kanyanyuka?
Kaamka, kalomokombole kaamka.
Kwani imekuwaje?
Mimi nimeona tu ghafla ameamka, sijajua. Sijaongea naye chochote.
Eti Bi Kachala mwalimu, unajisikiaje?